Sema kwa jina la Yesu, kila roho zote zilizoiba mali yangu ninazipiga hizo roho, roho ambazo zinaiba mali, roho ambazo zinaiba uchumi, kwa jina la Yesu nayayusha hizo roho, nateketeza hizo roho, naziyayusha kwa moto, nazilipua kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chomoka, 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 chomoka.
Amen. Piga Yesu makofi. Naomba usogee mbele tukae. Nitafundisha baadaye kwa sababu natamani nitaombea watu baadaye. Kumbuka tuko kwenye wingu la kufundisha kwa sababu ya sogea ukae mbele. Tupo kwenye wingu la kufundisha. Tupo kwenye wingu la kufundisha toka ile Jumapili ya wiki ile. Nimeomba kila mmoja awe na daftari na kalamu. Kila mmoja awe na daftari na kalamu. Hakikisha una daftari na kalamu. Na tunajifunza kwa sababu maalum. Sababu kubwa, tupo kwenye kupigana vita vya kiroho. Sasa kupigana vita vya kiroho lazima uwe na maarifa. Uwe na maarifa ya kujua namna ya kupigana hiyo vita. Ukikosa maarifa, hivyo vita hutaweza kupigana. Lazima uwe na maarifa ya kupigana hivyo vita. Mashambulizi makubwa ambayo mwanadamu anashambuliwa ni rohoni. Haya ni mashambulizi makubwa ambayo mwanadamu anashambuliwa ni rohoni. Usiposhinda vita vya rohoni, hata kama mwilini uko sawa, baada ya muda si mrefu mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Kila kitu unachokiona kinaishi hapa duniani ni sababu kuna roho iko nyuma yake inaipa uhai kile kitu. Na ukiona shida zako zinaendelea kudumu hapa, elewa kwamba iko roho. Iko roho ambayo ni sababu ya kuleta uharibifu juu ya maisha yako. Na tukiwa tunashambulia mwilini, hatupati wepesi wa kushinda vita. Na ndio maana tunajifunza ili tuweze kushambulia rohoni, tuweze kushinda. Ukweli usiopingika, vita vya rohoni ni vikali sana kuzidi vita vya mwilini. Na uelewe hivi, kila siku tunakolala na kuamka tunapigana rohoni sana, lakini mwilini sio rahisi upigane. Na ndio maana nikatoa mfano, nani aliyekuja kwake mpaka hapa? Nani aliyesimama njiani kupingana naye? Nani aliyempigana naye? Hayuko mtu yoyote. Lakini rohoni, kutoka tu kwenye mwili wako, ukitoka tu kwenye mwili wako na kuingia kwenye ulimwengu wa roho, yako mapepo mengi yanajizungusha pale ili kushindana na wewe. Sasa ili tuweze kushindana vita, lazima ili somo nihakikishe nimefaulu kuwapata watu wa namna hii. Andika, usiruhusu roho ya uchungu kukutafuna. Usiruhusu roho ya uchungu kukutafuna. Maisha yamebeba matukio mengi. Andika kwa makini sana somo hili. Usiruhusu roho ya uchungu kukutafuna. Maisha imebeba matukio mengi sana. Ndugu unanisikiliza, maisha yako yakiwa na uchungu sana, hauwezi ukafanya lolote lile unalotaka kulifanya. Huwezi ukapigana vita, huwezi ukafikia hatima yako. Katika silaha kubwa ambaye shetani ametumia kuharibu watu wenye hatima nzuri, watu ambao wana destiny nzuri, watu ambao walikuwa na hatima zao nzuri, destiny yao ilikuwa ni nzuri. Ukimwangalia mtu unaona kabisa huyu bila shaka baada ya miaka kadhaa angelikuwa ni mtu mkubwa sana. Baada ya miaka kadhaa angelikuwa ni mtu ambaye si wa kawaida. Lakini ni pale tu roho ya uchungu ilipoingia ndani yake, kila kitu kikaanza kuharibika hapo. Ni pale tu uchungu ulipovamia maisha yake, ndio mambo yake yakaanza kuharibika pale. Kwa hiyo tunaangalia ili kushinda na kufaulu hatua ya kupigana vita ama hatua ya kufaulu hatima yako, ni lazima uanze kuondoa kila aina ya uchungu ambao unauhisi uko ndani ya moyo wako.
Kila aina ya uchungu, haijalishi ni uchungu wa aina gani. Nafundisha haya kwa maana sana. Hautapigana kama uchungu bado uko moyoni mwako. Hautashinda kama uchungu uko moyoni mwako. Nini maana neno uchungu? Nini maana neno uchungu? Uchungu ni mateso ya ndani sana. Ni mateso ya ndani sana au maumivu ya ndani ya moyo ambayo yanakutafuna wewe mwenyewe. Uchungu ni maumivu ya ndani ya moyo yanayemtafuna mtu mwenyewe. Uchungu ni maumivu ya ndani ya moyo ambayo yanamtafuna mtu mwenyewe. Asili ya mwanadamu alivyoumbwa, mwanadamu akuumbwa akae na uchungu moyoni mwake. Uchungu ni kama sumu. Sumu, mwanadamu aweza kaishi na sumu ndani yake. Kwa maana mwanadamu sio asili ya nyoka. Mwanadamu ni asili ya Mungu. Na asili ya Mungu ni asili ya upendo ndani yake. Mwanadamu ana uungu wa kimungu ambao anatembea nao. Na ndio maana Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni namna ambavyo mwanadamu anatakiwa aelewe kwamba yuko sehemu ya mfano wa Mungu. Kwa sababu yuko sehemu ya mfano wa Mungu, lazima ujue asili ya Mungu ni upendo, unatawala ndani. Lakini mwanadamu akiruhusu uchungu uingie ndani yake, unamtengenezea sumu ndani ya nafsi yake. Na ukitengeneza sumu ndani ya nafsi yake, kanuni ya sumu ni kuua. Kwa hiyo inaua destiny yake, inaua mema, inaua mazuri yote ambayo yalikuwa ndani yake, inaua baraka zote ambazo zilikuwa ndani yake, inaua picha ya kesho iliyokuwa ndani yake inakufa, inaua mtazamo ambao ulikuwa ndani ya mtu wote unakufa. Kanisa, unisikilize kwa makini. Nashindwa kwa nini kutoka hapa? Maana Mungu anataka msaidie mtu. Unajua kanuni ya Mungu huwa Mungu anamsaidia mtu kulingana na kile ambacho mtu anakiona. What do you see next? Unaona nini? Na ndio maana Mungu alipomtoa Yeremia kwenye shida yoyote na kumwelekeza kwamba yeye ni nabii, nia kubwa ya Mungu alitaka muoneshe Yeremia picha yake, na akamuuliza Yeremia, waona nini? Kila ambacho Yeremia alikiona ndicho Mungu alikitekeleza. Kwa hiyo unachokiona ndicho Mungu anakifata. Sasa ukiruhusu roho ya uchungu ingie ndani yako, inakupa upofu. Hauoni tena kesho yako, hauoni tena hatima yako ni ipi, hauoni tena unakotoka na unakoenda. Inakuwa ni uchungu ndio unakutafuna. Uchungu ni kitu ambacho kinaua sana, kinaharibu mema, kinaua destiny ya mtu. Nyoka anaishi na sumu ndani yake, lakini haimzuru. Mwanadamu hajaumbwa kwa mfano wa nyoka. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukiishi na uchungu, unaishi na sumu ndani. Ni kama asidi unaishi nayo ndani. Chochote kile ambacho kitaingia ndani yako, asidi itayayusha. Ndio ubaya wa uchungu, inayayusha baraka, inayayusha furaha, inayayusha mema, inayayusha mahali penye upendo. Upendo huo unayayuka. Watu waliokuwa na hatima nzuri na destiny nzuri, uchungu ukiingia ndani, kila kitu kinaharibika. Kuanza kushinda vita dhidi ya shetani, kuanza kushinda vita dhidi ya hatima yako, kuanza kushinda vita dhidi ya unakotaka uende, lazima ushinde uchungu ndani yako. Shinda roho ya uchungu. Biblia inatuambiaje katika Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 26? Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 26. Biblia inatuambia katika Waefeso ile sura ya 4 na mstari wa 26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe, uchungu wenu bado haujawatoka. Uchungu wenu bado haujawatoka. Ina maana usiruhusu uchungu kuwa roho kwenye maisha yako.
Lazima ikitokea jambo lolote ambalo linakupa uchungu kwa muda huu, likianza asubuhi saa 3, saa 4, saa 5, ikifika saa 12 hakikisha limeisha. Likiishi mpaka kesho, kumbuka kuna roho tayari. Maana hakuna lolote ambalo linaweza likaishi hapa duniani kama roho haiko nyuma yake. Yohana sura 6 mstari wa 63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa ukiona uchungu na kaa ndani yako muda mrefu, imeshakuwa roho, the spirit. Kuna roho ambayo shetani ameituma pale ili kuweza kukupa uchungu zaidi. Hebu inua mikono yako miwili juu, fumba macho, sema kwa damu ya Yesu. Hebu ongea kwa sauti ya uzima, sema kwa damu ya Yesu, nakataa roho ya uchungu, naondoa roho ya uchungu ambayo imenitafuna muda mrefu. E Roho Mtakatifu, nipe nguvu leo ya kushinda hii roho kwa jina la Yesu. Sema tena, E Roho Mtakatifu, nipe nguvu leo ya kushinda hii roho ya uchungu kwa jina la Yesu. Amen. Tumeangalia, hebu andika vyanzo vya uchungu, vyanzo ambavyo vinaweza vikampata mtu uchungu, vyanzo, sababu za mtu kupata uchungu. Tumeangalia chanzo cha kwanza ambacho sintokiendelea sana leo, nitataka niende vyanzo vya pili. Chanzo cha kwanza nimesema roho ya kutokusamehe. Roho ya kutokusamehe. Hii ni chanzo cha kwanza, roho ya kutokusamehe. Ukweli usiopingika, mwanadamu akibeba roho ya kutokusamehe ni mwanadamu amebeba uchungu sana ndani ya nafsi yake. Why not? Why don't like to forgive? You must forgive. Forgive. Samehe, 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 samehe. Samehe, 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 samehe. Mtu yeyote akipatwa na shida yoyote kwenye maisha yake, asipofaulu kusamehe, huwa anatengeneza chuki ndani ya moyo wake. Akishatengeneza chuki ndani ya moyo, ile chuki inakuwa ni uchungu ndani yake. Ule uchungu hautamtafuna yule aliyemuuzi, hautamtafuna yule aliyekukwaza, utakutafuna wewe. Labda niongee hivi, kwa nini inatupasa kusamehe? Kama unaandika andika hivyo. Kwa nini inatupasa kusamehe? Tunatakiwa kusamehe kwa sababu kusamehe ni faida ya nafsi zetu wenyewe. Kusamehe ni faida ya nafsi zetu wenyewe. Hatusamehe kwa sababu ya yule aliyetukwaza ametuomba msamaha. Hatusamehe kwa sababu ya yule aliyetukosea, ya yule aliyetukwaza ametuomba msamaha. Tunasamehe kwa sababu ni faida yetu sisi kusamehe. Ni faida yetu sisi kusamehe. Na ndio maana si lazima aliyekuuzi aje akwambie nisamehe dada, nisamehe mama, nisamehe baba. Inakupasa wewe usamehe kwa faida yako. Mtu yeyote asiyesamehe anakosa faida ndani ya nafsi yake. Na kumbuka, maisha ni faida, ni benefit. Ukiishi maisha ambayo yana faida, kuna hasara ndio inaingia pale. Kwa hiyo ukishindwa kusamehe, utaona hasara inakuwepo pale. Na hasara ikiwepo pale, sio hasara tu ya kwako, hasara ya familia, hasara ya biashara, hasara yako, ya hatima yako, hasara inaingia pale. Maana kusamehe ni faida. Isaya 43 mstari wa 25. Isaya 43 mstari wa 25. Biblia imeandikwa hivi, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitozikumbuka dhambi zako. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu. Huyu ni Mungu. Isaya sura ya 43 mstari wa 25. Mungu anamwambia mwanadamu hivi, mimi nakusamehe ni kwa ajili yangu, si kwa ajili yako wewe. Sina haja kukushika moyoni hata usipotubu. Na ndio maana lazima ufahamu hivi, ukikosea Mungu hata usipotubu, Mungu ameshakusamehe. Hatia inabaki kwako tu. Mungu anasamehe kwa faida yake ili asonge mbele, aendelee. Atawashika wangapi duniani? Kwa Kwa hiyo kusamehe ni faida ya mtu, ni faida yako wewe. Haijalishi ni jambo gani, haijalishi ni lipi, haijalishi ni la aina gani, umetesa maisha yako, you must forgive. Ukishindwa kusamehe, utapanda roho ya uchungu ndani. Roho ya uchungu inatesa hatima yako, inatesa maisha yako. Kusamehe ni faida yako. Hebu fungua Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 14. Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 14. Biblia imeandikwa, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yangu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yangu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa maana msipowasamehe watu makosa, Baba yangu hatawasamehe. Tunaona kumbe kuna uwezekano wa Mkristo anaenda mbele za Mungu kuomba, lakini Mungu hajamsamehe kwa sababu yeye mwenyewe hajaqualify, hajafaulu kumsamehe mtu wa aina fulani. Samehe. Hii ni chanzo cha kwanza cha uchungu, roho ya kutokusamehe. Matukio ni mengi kwenye dunia, lakini haina budi kusamehe kwa faida yako. Mgeukie mwenzio mwambie unasamehe kwa faida yako. Mshike mkono. Usiogope, mshike mkono. Mwambie unasamehe kwa faida yako. If you are ready to fight, mtu yeyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kupigana vita vya kiroho aanze kufaulu haya ambayo anayafundisha. Usipofaulu haya ambayo anayafundisha, wewe si mwanafunzi mwema ambaye utapigana, na hakikisha hatima yako itaharibika. Faulu hii hapa, samehe. Haina budi kusamehe. Nimetoa historia yangu mimi. Haina budi, haijalishi niliyemsaidia sana. Laiti nimesema hivi, laiti sisi wachungaji tungebeba roho ya uchungu, tusingeombea watu, tusingewasaidia watu hata ushauri. Maana utamsaidia mtu, utamwombea, utamsaidia, utamfanyia counseling, anaweza akakusema vibaya na akakuacha. Lakini ukiruhusu roho ya uchungu upande nayo kwenye madhabahu, utakuwa hautafundisha, utakuwa unasema jamani, watu, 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 watu. Utaumia. Katika wachungaji ambao naongea nao, mchungaji anataka kufaulu, lazima afaulu kushinda roho ya uchungu. Maana watu ambao wanaathirika na roho za uchungu sana sana wazazi, mzazi. Hebu niongee makundi ya watu ambao roho ya uchungu ina waathiri. Makundi ambao watu huwa wanaathiriwa na roho ya uchungu. Asilimia kwanza ni wale watu ambao sehemu ya hatima ya watu wengine ipo kwenye mikono yao. Ni wale watu ambao sehemu ya hatima ya watu wengine imo ndani yao. Mfano mzazi. Mzazi hatima ya watoto wake wote imo ndani yake. Kwa hiyo mzazi anaweza akawa na uchungu kwa ajili ya mtoto wake. Inawezekana mzazi akabeba uchungu kwa ajili ya mtoto. Hii ni kundi la kwanza la mtu anaweza akasirika na uchungu, na asipokuwa makini inaweza ikamtafuna na akaharibu hatima. Uchungu, watoto wanaweza kawa na matukio, wanaweza kawa na vitu ambavyo wakavifanya kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya sisi wazazi. Na mimi ni mzazi jamani, na watoto 6, ni mzazi. Amen. Mzazi anaweza kufanya mambo ambayo unapata uchungu juu ya mtoto wako kiasi kwamba hata akikusalimia upokee salamu yake. Unashangaa mtoto tu ametoroka nyumbani bila sababu. Mtoto anataka kutengenezea kitu mpaka unataka kujiuliza, nimemzaa mimi sijamzaa? Lakini haina budi usamee na uondoe uchungu juu ya mtoto. Kwa hiyo mzazi ni kundi la kwanza. Mzazi anatakiwa sana ajitahidi kushinda roho ya uchungu. Naongea na mzazi hapa. Mbona mnanivunja moyo? Amen. Naongea na wazazi hapa. Hao wao wanaathirika sana. Mimi nakumbuka marehemu mama yangu, hata kama alipewa sumu akafa, lakini sehemu ya kitu kingine kilimuua mapema ni uchungu. Mama yangu, yani naweza nikasema na baba yangu pia.
Vitu ambavyo nimevigundua ambavyo viliwaua sana ni uchungu. Kwa sababu gani? Baba alifaulu kuzaa watoto wengi sana, na sisi tulizaliwa 18, lakini wamama tofauti. Amen. Sasa kaka yetu wa kwanza, baba alikuwa anatamani sana awe sababu ya kulea wadogo zake, awe sababu ya kulinda wadogo zake. Na baba akampeleka kwenye kampuni ya wazungu, hafahamu kushona hivi nguo za viwandani. Lakini yule kaka akiwa akipelekwa kushoto anaenda kulia, akienda kulia anaenda kushoto, akipelekwa njia hii anaboronga. Baba akawa na maumivu sana kwa ajili ya kijana wake, anaumia sana. Yaani wewe nakupeleka hivi hamna. Mimi nakumbuka hati ya nyumba yetu baba alimwachia mtoto wa kaka yake, akumpa mtoto wake wa kuzaa. Alikuwa analea mtoto wa kaka yake, ambaye yule mtoto wa kaka yake alionekana mtiifu na kumuelewa baba, maana baba alimsomesha bado mdogo. Akiwa bado mdogo alimsomesha mpaka akakua, ikabidi akasomea ualimu. Hekima ya yule kaka ilimfanya baba ndio ampe sasa madaraka yote ya yeye kutuangalia. Na sisi leo hii hata mimi kujua umri wangu, yule kaka ndo ananiambiaga umri wako ni kadhaa. Yaani maana huyo kaka mkubwa yeye hahusiki. Yaani ukimwambia juu ya maisha yetu hajuagi. Lakini huyo kaka yetu ambaye ni wa baba mkubwa ambaye alilelewa na baba, yeye ndo anatujuaga kila kitu. Wewe ulizaliwa mwaka fulani, mwaka fulani. Kipindi umezaliwa wewe ulikuwaga hivi na hivi na hivi. Hii hali ya utumishi ulikuwaga nao. Bibi yako alikuwaga hivi na hivi. Yaani ndio historia yetu. Lakini kaka wa tumbo moja hana. Haleluya. Sio kwamba amefariki, yuko hai. Sasa yeye ni vurugu kwenye nyumba. Yaani yeye anamiliki kila eneo. Akiingia mpangaji hela ije kwake. Sasa baba alifariki na uchungu wake sana. Mzazi, ondoa uchungu. Unaongea wewe hata sio mzazi, wengine waseme amen. Hapo ndio mimi napata shida sana. Unajua mnanipa shida. Anaisema amen huyu kijana hata hajaoa hajazaa. Lakini maana jua na watoto wazao waseme amen. Ama niachane na somo hili niingie pengine. Alikufa uchungu. Mama naye, mama alikuwa na uchungu mume wake kufariki. Uchungu alikuwa nao, watoto wake atawachaje? Hakiumwa kidogo mama anawaza kufa, akiwaza kufa ndale achaje watoto. Hiyo ndo shida ya wazazi. Yaani alikuwa akiumwa kidogo anaanza kutuita, Morris msome, nikija nikafa leo. Uchungu mno. Anajua mna baba, nini yatima. Hebu naomba mama mmoja, destiny ya mtoto Mungu ndo anaijua, tafadhali usipate uchungu juu ya watoto wako. Naongea na mzazi mmoja. Si unaona mama alikufa na uchungu wangu, mimi mtumishi wa Mungu. Laiti angelikuwa yuko hai ningemsaidia. Lakini yeye kuniona bado mdogo, baba amefariki mapema, ametuacha mapema, inampa uchungu mama. Mama pressure ikamuua na sumu ikachangia. Lakini kumbe Mungu anajua hatima yangu. Haleluya. Kumbe Mungu anajua hatima. Laiti mama angelijua kwamba huyu mtoto kesho atakuwa mtu wa aina fulani, mama asingekuwa na uchungu. Maana alikuwa akitushika analia. Unajua kuna mtu kulia kwa uchungu. Na mama alikuwa na desturi moja ambayo ilikuwa inanishangaza. Akiwa peke yake anatoa machozi, ukimsogelea anayafuta, anajichekesha. Unamjua kabisa mama unalia. Yaani anajichekesha kile cheko la uongo. La uongo kabisa. Akitaka kulia sana anakimbia, anaenda kama ni chooni analia kweli. Akiwa mbele yetu anajifuta machozi, anaonekana kawaida. Tunamjua mama analia na uchungu. Wazazi wanasirika na uchungu. Tunaelewa kaka yetu wa kwanza, wa pili kwa tumbo la mama, alikuwa mfanyabiashara, anaenda Zambia, anaenda wapi? Yaani alikuwa anatamani kumfurahisha mama kwa namna yoyote, kumletea mavazi, kumletea nini, lakini mama uchungu tu. Naomba niongee na mzazi mmoja hapa.
Mama uchungu tu, anajitahidi kumfurahisha. Unajua mzazi akibeba uchungu moyoni, mtoto unaweza kumchekesha akacheka kidogo tu, ukimwacha peke yake anaanza kulia. Ukimwacha peke yake analala. Mimi nilikuwa na maana, mimi nilikuwa kipenzi cha mama, nilikuwa nakaa kwenye miguu ya mama sana. Ndio nilikuwa tabia yangu inakaa na ukubwa wote. Sasa kulia kwake nilikuwa naona alikuwa analia sana. Sasa ikitokea tunatoka shuleni alafu hakuna chakula. Yaani tunatoka shuleni hakuna chakula, unakuta amechemsha uji tu. Sasa unataka kumwambia chakula. Inabidi sasa na wewe ujiongeze mtoto, usimpe mama uchungu. Tulikuwa tunasema kutinga, unaenda kutinga kwa jirani. Ulepo huko ili umtie mama moyo asipate uchungu. Mama akija, umeshakula mama, niko sawa mama, niko sawa. Niko sawa, umsaidie asipate uchungu. Hii ndio shida wa mama wengi. Mama akiona mtoto anahitaji kitu ambacho hana, naomba mama moja Mungu amsaidie leo. Huwa anapataga uchungu sana. Anaanza kuwaza laiti baba yake angelikuwepo. Laiti baba angelikuwepo angemsaidia. Laiti ingelikuwa hivi ingemsaidia. Hiyo ni kundi la kwanza la shirika na uchungu. Kundi la pili. Kundi la pili pia ni watoto. Watoto na wao wanaathirika na uchungu. Watoto inategemea wazazi wao wamewaleaje. Ameachwa na baba yake. Na ni mbaya sana mama ambaye baba amemwacha mtoto kamwambia ukweli wa waziwazi, unatengeneza kitu kibaya. Unajua kuna watoto leo vimekuwa ni vitu vizima kivi na uchungu na mzazi wake. Mtoto ana uchungu na baba, ana uchungu na mama. Mtoto asipotengeneza uchungu, wale waliaachwa wadogo huwa anakuwa na uchungu kwa sababu hakupata yale malezi ya baba na mama. Haina budi kuondoa uchungu. Hebu inua mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu, niumbie moyo mpya. Sema tena, Roho Mtakatifu, kama ni uchungu ndio umenitafuna, naomba leo iwe mwisho. Leo iwe mwisho. Leo iwe mwisho ya uchungu wangu. Nianze hatua mpya. Nataka nione hatima yangu. Nataka nione hatima yangu. Sema tena, Roho Mtakatifu, nisaidie leo iwe mwisho wa uchungu wangu. Sema Roho Mtakatifu, fumba macho, sema Roho Mtakatifu, nisaidie leo iwe mwisho ya uchungu wangu. Iwe mwisho ya uchungu wangu. Nakataa kuteseka na uchungu. Nakataa kudumu katika uchungu. Nakataa kwa jina la Yesu. Unajua mtoto yule ambaye ameishi kwa uchungu huwa anatafunwa vibaya sana. Mimi nawaambieni, laiti nikisema nianze kuinua mtu mmoja atoe ushuhuda hapa, kuna ambao walishaga tafunua mema mapema sana kwa sababu ya ile uchungu ambao alikuwa nao. Kundi la tatu ambao wanaathirika na uchungu, watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu siwachukulie kawaida. Katika watu wao wanaathirikaga na uchungu pia ni watumishi wa Mungu, akiwemo na mimi, ila mimi nishagajijua, nishagafundisha. Ukimkuta mtumishi wa Mungu aliathirika na uchungu, ni mchungu kweli kweli. Na ndio maana kuna wale mpaka uchungu wao inawapa hasira. Anakuwa mchungaji mwenye hasira sana, mchungaji mkatili. Hauwezi ukapata mema kutoka kwake, kwa sababu kuna namna amewalea watu wakamwacha vibaya. Kuna namna amesaidia watu wakamsema vibaya. Hilo ni kundi ambalo linaathirika pia na uchungu, watumishi wa Mungu. Mungu awasaidie wachungaji walioko mahali popote.
Uchungu wa mchungaji huwa ni mbaya sana, ili ulielewe kabisa. Na ndio maana wachungaji wengi huwa wanabubujika na upweke. Ukiwa ni mwingi sana kwa wachungaji. Ombeeni wachungaji. Ombea mchungaji. Barikiwa ulisema amen. Najua maumivu ya huduma. Najua uchungu wa kanisa. Najua. Ni nani ambaye ashaye kufuga? Akafuga kuku ama mbuzi ama kondoo, wakakuwa afu mmoja akafa. Na ndio maana mshirika ambaye yuko kanisani, saidia mchungaji kazi. Tia moyo mshirika mwenzio. Shuhudia mshirika uliye naye. Mpe hamasa ya kuja kanisani. Mtie moyo mshirika. Tie moyo. Hebu mgeukie mwenzio. Mwambie Mungu akupe ujasiri. Mwambie tena Mungu akupe ujasiri. Simama kwa ajili ya ufalme. Sikia nikwambie jambo la msingi kanisa. Mchungaji huwa hazai kondoo. Anazaa kondoo ni kondoo. Kondoo ndo anazaa kondoo. Mchungaji analea kondoo. Sasa katikati ya kondoo kukiwepo ambaye si kondoo, anaua. Uchungu wa kwanza wa mchungaji ni kondoo kupotea. Nyie hamwezi kaipata huo uchungu. Uchungu wa kwanza wa mchungaji. Sikia nikwambie, injili na gharama kuliko unavyofikiria. Gharama ya injili inagharimu kuanzia rohoni. Mchungaji ambaye ana mzigo wa uchungaji haiwezi kapita wiki hajafunga. Sikilizeni nawaambieni kanisa, haiwezi kapita wiki hajafunga. Mimi nimejisikia vibaya sana leo, nikahisi labda ni malaria. Nimepima malaria, sina malaria. Nimepima typhoid, sina typhoid. Nimepima UTI, sina UTI. Lakini mweleza daktari akaniambia una dalili ya vidonda ya tumbo. Nikasema hadi shaga ya mtu nani doctor. Akamwambia hii ndio inahisi unaumwa nayo. Akamwambia umeshakula? Nikacheka. Akamwambia hebu nenda ukale. Nini? Madonda ya tumbo nishagaambiwa sana. Lakini siwezi kuacha kufunga. Siwezi. Mimi nawaambiaga tu hiyo vipimo vya madonda ya tumbo ni nyinyi ndio mnapima kwenye vyombo vyenu. Lakini mimi kwangu mimi havipo. Siwezi acha kufunga. Ninafunga. Kwa nini nafunga? Mungu akuponye wewe. Mungu akupe taji lako. Mungu akusaidie. Niwe na chakula cha kukusaidia wewe uende. Ukifika hapo ulikuwa huna furaha upate furaha. Ulikuwa mwenye huzuni upate amani tena. Ulikuwa umechoka uinuke tena upya. Lazima nifunge. Nikuombee kwa hali ya nguvu ya moyo. Lazima nifunge kondoo apatikane. Hiyo ni gharama ya rohoni sana. Sasa ukipatikana wewe alafu kesho ukararuriwa na mtu, mchungaji kondoo mmoja akipotea, huwa ni gharama sana kwa mchungaji. Hebu naomba wanangu ambao wana moyo na wanabeba roho yangu, naomba nikuambukize mzigo huu usikie. Hebu inua mkono. Hivi ni wachache ambao wamebeba roho yangu. Ambao wanabeba roho yangu wainue mikono miwili juu. Nataka nikuambukize huo mzigo. Baba, katika Yesu, namwambukiza huyu mzigo wa kuchunga kondoo, mzigo wa kulisha ambao wanausikia uwe kwake pia, atembee nao kwa ajili ya kusaidia wengine katika jina la Yesu. Amen. Na ndio maana unaweza ukaishi ukamlaumu mchungaji. Mbona mchungaji anakumbatia waovu? Mbona yule anafanya mabaya? Lakini mchungaji ikifika tu amekuacha, ujue Mungu amekuacha.
Ukiona tu mchungaji amefika tu amesema nimekutenga leo, nimekulaani leo, nimekuamuru leo na kutoa, kwenda au kupata msaada. Maana mchungaji anakumbatia sana. Na hii ndo ile ya Yesu. Yesu kwa nini ilimlazimu afufuke kwanza? Na kabla aenda mbinguni ilimlazimu kwanza amfuate Petro, ampe jukumu. Amwambie chunga kondoo wangu, lisha kondoo. Akuangalia Petro alimkana, akuangalia Petro baada ya Yesu kuondoka, Petro alianza kwenda kuvua tena na akapeleka wengine. Lakini alijua ampe jukumu la kulea na kuchunga. Kulea, mchungaji yote anaelea, maana ya kulea hautakwepa mzigo wa watu unaowalea. Ukilea ujue kwamba unalea na mizigo yao. Kuna mizigo yao. Mizigo yao si tu ya rohoni mpaka ya mwilini. Kuna mwingine anahitaji umpe nauli. Kuna mwingine anakuambia hana hata mavazi. Kuna mwingine anakuambia hana chochote, lakini unataka umpe hela, umpe mavazi ili aje kanisani. Sasa unakuta mchungaji huwa ana kama hajashinda roho ya uchungu. Wachungaji wengi huwa wanabakia na majeraha ya uchungu moyoni. Nani ananisikiliza? Haleluya. Mimi nina watoto hapa kanisani zaidi ya 6, nishawatafutia kazi. Mimi mwenyewe nawatafutia kazi, naambia nenda ufanye kazi mahali, kwa kuona kwamba akipata kazi msaidie. Na kuna mmoja atafutia kazi atakukumbuka, na kwa mwingine hatakukumbuka, mwingine anakuondokea vibaya. Amen. Hivi mnakumbuka na katoto fulani hapa kanaitwa Christina? Nani mkumbuka Christina? Christina aliwahi kutoroka kwao kwa mama yake. Unakumbuka? Akawa anaenda Geita, Tabora. Kanisa msikilizeni kwa makini. Alipokuwa anaenda Tabora, mama yake alinisikiliza redioni, akakimbia sana hapa. Tumemaliza ibada ndo anakuja Jumapili. Mama anakuja, tumemaliza ibada Jumapili. Alipokuja ananiambia, mchungaji, naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako. Naambia kuna nini mama? Mtoto wangu, binti wangu amemaliza form 6. Lakini nahisi ametoroshwa na mwanaume. Hapatikani nyumbani, ametoka na wiki nzima. Namba yake ya simu. Kwa simu nikampigia yule binti. Nikamwambia mimi ni mchungaji, unaenda wapi? Akasema mimi niko njiani naelekea kwenda Tabora. Nikamwambia sauti yangu, naomba ushuke hapo ulipo. Umefika wapi? Nimefika Shinyanga. Shuka urudi Mwanza. Mchungaji, sina nauli. Nikamwambia nitakutumia nauli, rudi. Huku mama yake hataki ajue kama yuko pale, maana akijua mama yuko pale mtoto arudi. Ikabidi nikamtumia ule binti nauli 15,000 atoke Shinyanga arudi Mwanza. Alipofika Nyegezi, ilikuwa ni Jumanne nakumbuka siku hiyo. Alipofika Nyegezi nikamwambia chukua pikipiki nakuja nikulipia hapa. Nikachukua pikipiki akaja nikafika hapa nikamlipia. Baadaye nikamkutanisha na mama yake. Alipomwona mama yake akamkumbatia mama yake akalia sana yule binti. Nilivyo kaombea mapepo. Baadaye mama akasema, mchungaji, nataka nikukabidhi huyu binti awe binti yako. Mimi nyumbani hataki kuishi. Anakimbia, kaambia hapana. Nikamfanyia counseling yule binti. Nikamwambia rudi nyumbani, lakini mimi nitakuwa nyuma yako nakusaidia. Nikamuuliza kwa nini ulikuwa unatoroka kwenda Tabora? Akanijibu kwamba alikuwa anaenda kutafuta kazi. Nikamwambia basi tulia hapa nitakupa kazi. Baadaye nikampigia binti yangu moja yuko mjini, ampe kazi. Yule binti akampa kazi ya kwa mwezi 150,000. Kwa mwezi 150,000. Akafanya kazi mwezi wa kwanza 150,000. Akaleta fungo la 10, 15,000. Mama yake kwanza akapotea kanisani. Nikamwambia mama yake hivi, tumeshampata binti amerudi. Sasa ndo wewe simama na kanisa ili kumsaidia binti yako atulie, bila hivyo ataondoka tena. Mchungaji, mambo mengi nakuja.
Na kuambia sio unakuja, njoo mama, sina nauli. Eti hana nauli. Nikamwambia haya, ukija mimi nitakupa nauli ya kuondoka. Yule mama akaja mara ya kwanza, hakuja tena. Yule binti yake akapandishiwa mshahara 200,000 kwa mwezi. Alivyopata ile hela 200,000 kwa mwezi akatoroka. Alivyopewa tu 200,000 akatoroka. Hajamwaga bosi wake, hajamwaga mama yake, hajaniaga mimi. Bosi wake ananipigia simu, baba, binti yako yuko huko. Binti yangu yupi? Christina. Mimi nikamwambia kwani vipi? Hayupo kazini siku mbili. Hivi naongea na watu. Hayupo kazini eh. Nikampigia mama yake simu, Christina yuko wapi? Ameniaga, Christina ameniaga, anakuja huko kwako kwenye maombi. Anakuja kwako kwenye maombi, lakini nimeona amebeba kabegi kadogo, amekuja kwenye maombi huko, akasema ulimwambia kwamba alale huko, unamwombea, alafu mpeleke hospitali. Nikamwambia we mama wewe. We mama wewe. Nikamwambia hivi we mama wewe. Mimi Christina, kwa nini hukunipigia simu? Nilikuwa namba yako sijui nilitafuta sijaiona, imepotea kwenye simu. Na wala hata namba yako hajaisave. Hebu fikiria, mchungaji hapa simjui mimi na watoto wengi wa siku nyingi hapa, nikiwatafutia wao kazi. Lakini yeye amekuja amempa mtoto wake kazi. Hata ule umuhimu haoni. Mimi nikamwambia Christina yuko hapa na wala sijui yuko wapi. Sijui yuko wapi. Basi sasa ndo akanijibu tu basi sasa. Ila mimi nikasikia uchungu mtoto apotee tena. Lakini mama kunipa ushirikiano akasema basi sasa. Nikakatafuta kale kabinti kwenye simu. Tafuta akapokee simu yangu. Tafuta akapokee, tafuta. Ndio mara ya mwisho akanitumia message, baba samani ni kwamba nina simu, nasemaje baba? Nikapiga simu nikakwambia eh? Akaambia baba uwe na amani, mimi niko Geita. Nikamwambia ndio Geita ndio hivyo. Mbona hujaniaga? Ah, uwe na amani tu baba, mimi niko Geita huku. Sasa wewe Christina, mbona hujamwaga na mamako? Simu akakata mpaka leo. Very painful. Unajua mchungaji akifuata vitu kama hivyo unakuta anabeba uchungu. Mtu mwingine akija hapa aseme baba nitafutie kazi. Nisaidie. Uchungu. Tuachane na habari ya yule naye. Uchungu. Lakini mchungaji hatakiwi, na ndio maana hebu fumba macho niombee. Inua mikono yako juu. Niombee kwa imani. Sema Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako. Mpe moyo mkuu. Mpe moyo wa ujasiri. Kwa jina la Yesu. Anza kuniombea kwa dakika mbili. Raka sheke nerebo shika na manerebo shaka baba yete. Itarabo shaka nerebo shika. Omba namna Mungu anavyokuongoza. Omba namna Mungu anavyokuelekeza. Omba namna Mungu anavyokuelekeza. Omba. Omba sheke nerebo shakapa. Omba ite karabo shata. Omba Mungu anavyokusemesha. Omba. Ukorina mayanderebosha iterita mama ye Jehovah, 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 irabo iterere Jehovah, Jehovah, E Baba, e Baba, ikarabu itiribu Jehovah, Omba Ramaite e baba e baba Yawe e Ramaya kanerere Jehova. Ombea mchungaji yeyote unayemjua, mwambie Mungu amtie nguvu. Rakariniribushikamaniribushapa ite aramaye. Naombea watumishi wako Mungu wangu, naomba juu ya Pastor Goodluck Ramaya kanererebo sheyawe. Ombea watumishi wa Mungu pakanerebo itererebo shama Jehova irabo chawe awe awe pokorina manererebo ai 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 shakanerebo i Jehova aribu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Oh, msaada wangu ni katika wewe uliyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Shara. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika wewe usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Yesu wangu usiniache. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Rakamoshekene manderobosha. Msaada wangu ni katika wewe usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Ai, sheke. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Sheka mandereboi shekererererere. Oh. Oh. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Hey. Shekete ramayanda pokorinderebosha yatete. Hey. Oh, oh, oh. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Hey. Sharowoina manerebo pokorina manerererereboi Jehova. Sikiliza, beba desturi kwenye maisha yako, ombea wachungaji. Nakumbuka mama mmoja anaitwa Mama Emi. Namkumbuka Mama Emi. Namkumbuka Mama Emi. Mungu amsaidie. Shakanderebosha. Namkumbuka yule mama. Yule mama alifiwaga na mume wake. Alipofiwa na mume wake, watoto wake waliharibika. Ile mizimu ambayo baba yao alikuwa nayo, yule baba alikuwa na ndagu za ziwani. Baba alipofariki alikuwa anawatokea watoto wake, akawafunga watoto wote, hawawezi soma, hawawezi kufanya lolote juu ya shule. Watoto waliharibikiwa. Yule mama alikuwa anaokoka, akaacha wokovu, akaenda kwa waganga wa kienyeji. Edokia anampa ushuhuda wangu, yule mama anakuja, nikafungua watoto wake wote, wakafunguliwa, wakawa wazima. Yule mama akaanza kuishi vizuri. Alikuwa na hoteli ambayo mume wake aliacha ile hoteli, haingii hata mteja mmoja, hata mmoja, kwa sababu ya miungu ya mume wake. Nilienda tukafanya maombi siku hiyo hiyo, mteja akaingia, wateja wote, vyumba vikajaa vyote. Siku hiyo hiyo, haikupita wiki moja, wakaja watu wakaikodi ile hoteli yote milioni 12, wakaikodi yote. Yule mama baadaye alipokaa aliniacha kanisani akaondoka. Nikasema sawa, haina shida. Akawa ameenda wapi? Akaenda Mausagara huko. Baadaye yule mchungaji aliyempata, yule mchungaji akamshawishi kuuza. Kabla yule mama hajaenda Usagara, yule mama aliishi kwenye maisha yenye shida kidogo. Alikuwa na ice ambayo ile ice ilikuwa ni imechakaa, haifanyi kazi, ni mbovu, na anadaiwa na hawezi kuitoa pale garage. Yule mama akanifuata akaniambia, naomba mtoe nje. Yule mama akanifuata akaniambia hivi, mchungaji, natafuta mteja ambaye atauza, ataniuzia hii, atanunua hii ice yangu ili nipeleke watoto shule. Wachungaji huwa tuna vitu ambavyo Mungu atutie nguvu. Mimi naona ni mshirika wangu, nimtie moyo, niwe sehemu ya shida zake, niwe sehemu ya shida yake. Pale kanisani kuna mshirika ambaye anaitwa Chifu, yule Prince. Yeye naye Machibya anatafuta ice. Ni kama nikuchukue wewe na mteja niwaunganishe, mpatane huko. Amen. Nikawaunganisha wakapatana bei. Walivyopatana bei wakakubaliana, ndio yule mama kaniletea ripoti, tumekubaliana hela kadhaa. Nikamwambia sawa. Katika malipo wanalipana kihafifu. Yule mama kaniletea ripoti, anilipi vizuri. Mimi nikamwita chifu nikamwambia yule prince. Akasema basi nitakuwa nalipa kidogo kidogo. Yule mama kilipo malipo, nakumbuka alipata shida, nilimkopesha 450,000. Nikijua kwamba akilipwa atanirudishia hiyo hela. Siku moja amelipwa 150,000, ambayo niliambia kata huko 50,000, nilikata 50,000, nikampa 100,000. Kwenye 450,000 kabaki na mdai 400,000. Nikaachana naye. Nikajua ni mshirika, namtia moyo, wala sikudai. Alivyoondoka kanisani aliinua maneno mengi sana. Niliposikia yale maneno nililiaga kweli, nililia kwa uchungu. Baadaye nikamsamehe, nikaachana naye. Alivyoenda kule Usagara, yule mtu akamtapeli, ile hoteli wakaiuza. Walipouza ile hoteli, yule jamaa alimla kama milioni 15 hivi. Yule mama akafilisika, na wameshauza hoteli, wameshauza magari. Yule mama alinunua gari, baadaye Mtoto wake wa kwanza wa kiume akamwambia kuna hela ambazo baba aliachaga za ndagu ndani. Kwa hiyo tuende kwa mganga wa kienyeji tuzichukue zile hela. Wakaenda wakaacha gari kule. Walipoacha gari kule, yule mama ile gari ikaishia kwa mganga wa kienyeji. Maisha yakarudi nyuma. Alinunua sijui nyumba wapi, akauza na ile nyumba tena. Akaanza kuishi kwenye kibanda cha nyumba ambacho kina madirisha, hakina milango. Akaama kusali kule, akaanza kusali hapo chini. Siku moja mimi naletewa ndoto usiku, naletewa maono usiku juu ya yule mama. Naona yuko kwenye nyumba ya mume wake na watoto wake. Baba mume wake ametokea na mbuzi, anachinja mbuzi, damu ile akamnyesha yule mama, akanyesha na watoto wake. Alipofika mtoto wa mwisho anataka kumnyesha, mimi nikatokea nikapiga bakuli ile nani damu. Ile damu ikamwagika. Baadaye yule mume wake akasirika sana juu yangu. Niliposhtuka hivi nikasema hapana, huyu mama ana shida. Sina namba yake ya simu. Sina namba. Baadaye nikamtafuta mtu atanipa namba yake, na nikamwambia mbona nimeota ndoto yako mbaya sana. Nilivyomhadisia akamwambia baba uko wapi? Nikamwambia niko ofisini, naogopa kufika hapo kanisani. Nikamwambia hapana, mimi ni mchungaji mwema, njoo. Yule mama alikuja, mnamkumbuka siku alirudi? Alivyorudi kanisani, amerudi amebadilika. Wangapi wanamkumbuka huyo mama? Do you remember? Amerudi, unakumbuka mama? Alivyorudi mpaka wenzie wanaogopa. Nikamtia moyo. Nikaanza kila siku ya ibada nampa hela ya kula. Ikiwa leo Jumanne nitampa 10,000. Kama nyewe nitampa 10,000, Jumapili nitampa 15,000. Jumanne nitampa 10,000. Nikamtia moyo yule mama sana. Baadaye akaniomba nimsaidie mtaji. Mtaji mimi nikaona sina hela ya mtaji sasa hivi. Nikasema hivi, Biblia imesema tukasaidia wamama wajane. Nikaona ngoja niangalie namna ya kufanya kama mama mjane tukusaidie. Amen. Mimi siku hiyo kanisani Jumapili nikachangiaga 10,000, mnakumbuka? Nikasema 10,000 hapa namchangia, nani atachangia tuwabariki wajane. Alikuwa ananiomba mtaji wa 40,000 ya kuuza samaki. Siku hiyo hiyo ikapatikana 45,000, nikamkabidhi. Alivyoondokaga hakurudi tena. Sijui alitaka kusikia maneno ya wapi, akadai kwamba mimi ni wa kuchangiwa hela. Morris amenidharau sana, siwezi. Hiyo nikapata uchungu, lakini uchungu ambao uliniumiza sana. Yule mama, mtu mmoja anaitwa Jessica Lazaro, ananiambia Morris, Mungu akutie nguvu. Angalia mama Emi yuko kwenye YouTube anakusema. Yaani mtu anaingia media YouTube ananiongelea mimi mchungaji Morris. Eti nilimtapeli gari, yaani niliungana kutapeli gari. Ikabidi sikuiongeaga hiyo, nikataka kumuonesha mke wangu, maana mke wangu anapataga uchungu sana. Akaambia hapana, usiniambie. Kweli ilinipa shida. Edokia akanipigia simu, namtafuta mama Emi simpati. Nikamwambia mwachana naye. Hamna baba. Mama Emi ulivyomsaidia mpaka sisi tulikuwa tunaona wivu unampendelea, unampa hadi hela za kula, unafanya nini mpaka mimi nachukia. Leo hii anakusema YouTube. Yule mama anasimama media. Unajua YouTube ni media zaidi ya watu 1000 wanakuangalia, afu unasema gari langu lile nikaliuza, yule Morris yule sio mchungaji yule, wale wote ni manabii wa uongo tu, akahusika kudhulumu gari langu. Ai! Nikakumbuka historia ambayo yule mama mpaka leo hela yangu kwanza namdai. Toka siku hiyo nikasema niishi maisha ya ugaidi, hakuna kumsaidia hata mtu. Lakini vilinishinda. Vilinishinda, maana ni tukio kwenye kanisa kadogo kule. Tuko hapa bado tunafanya hivyo. Uchungu ndani ya moyo. Wachungaji wana matukio ambayo inawapa uchungu kwa nyinyi. Ndio maana mshirika, hakikisha unasimama imara juu ya mchungaji wako.
Tia moyo wengine, shauri wengine, usiwe sababu. Yule mama sijui kama ataenda mbali. Hebu naomba mimi nikaachana naye, kwa maana Mungu alinisaidia kwenye maisha yangu. Huwa najua mimi Mungu ananileteaga watu waliyekata tamaa na wainua tena. Unajua huwa anatembelea roho ya Daudi. Hebu mtu mmoja afungue Samueli wa kwanza na tuombe. Fungua Samueli wa kwanza ile sura ya 22. Haya ni matukio mabaya. Niliwapa matukio ambao wachungaji ambao nilikaa chini yao kwa uaminifu, lakini wengine waliniletea defender. Wengine acha uchungu, samehe. Samueli wa kwanza ile sura ya 22 mstari wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa pili, Biblia imeandikwa, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya ziki. Tuendelee kusoma 1 2 3. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya ziki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Huyu ni mfalme Daudi. Waliokusanyika kwake ni watu wenye uchungu, ni watu wenye madeni, ni watu wenye ziki, akawa mfalme wao. Huwa kuna namna unaweza kufika kwenye mchungaji ambaye hata kama ukiwa na uchungu na ziki, huwa faraja mpya inaingia. Amen. Mfalme Daudi akawatia moyo wale watu na akawainua tena. Nataka mtu mmoja hapa leo aondoe uchungu wa aina yoyote. Ondoa uchungu. Mungu amenisaidia kuinua watu mioyo waliyekata tamaa, watu waliyechoka. Mungu alinisaidia nikawainua tena. Waliyejeruhiwa nikakanga mioyo yao tena. Waliokuwa hawana amani wakapata amani. Waliokuwa hawana furaha wakapata furaha. Waliokuwa waoni njia tena wakaona njia. Waliokuwa mioyo yao imechoka ikainuka tena. Uwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Uwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Hatima yako haitaishia njiani kwa jina la Yesu. Hatima yako haitaishia njiani kwa jina la Yesu. Mtu mmoja inua mikono, pokea baraka hizi. Umekuja hapa umechoka, hautatoka ukichoka kwa jina la Yesu. Umekuja hapa unaumwa, hautatoka ukiwa mgonjwa kwa jina la Yesu. Umekuja hapa ukiwa na uchungu, hautatoka hapo ukiwa na uchungu kwa jina la Yesu. Hali yote ya huzuni uliyokuja nayo, Mungu atakupa furaha kwa jina la Yesu. Pokea furaha kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Hatima ambayo umeona imejificha mbele, Mungu akuinulie mwanga wa hatima yako tena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kupambania hatima yako tena kwa jina la Yesu. Anza kupambania hatima yako upya kwa jina la Yesu. Hayana budi kutokea. Yalitokea yakakuumiza, yakakukwaza, achana nayo, songa mbele. Achana nayo, angalia mbele. Maadamu unaishi, iko baraka ya Mungu anahitaji juu ya maisha yako. Maana zawadi kubwa ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu ni uhai. Na ukiwa ni mzima, vyenye baraka vinawafuata walio hai. Haijalishi una umri gani, maadamu unaishi, gari ni kwa ajili yako, nyumba ni kwa ajili yako, ndoa ni kwa ajili yako, huduma ni kwa ajili yako, afya ni kwa ajili yako. Inua amani tena na furaha, ondoa uchungu kwa jina la Yesu. Uchungu utakufanya unongonee, uwe mtu wa kuinama tu, uwe mtu wa kulia tu, uwe mtu wa kupokea matumaini tena mapya. Sikiliza, matumaini yako ipo ndani ya uzima wako. Matumaini yako yako ndani ya uhai wako. Haijalishi umefika miaka kadhaa, maadamu Mungu amekupa uhai kuishi, ana sababu juu ya maisha yako. Kusudi la Mungu lipo ndani ya uzima wa mtu. Ule uzima ulionao ndio kusudi la Mungu ataka litimize. Abrahamu aliahidiwa miaka Na miaka kupata mtoto wa ahadi, lakini Mungu akumfanya Abrahamu afe mapema. Alipofikia miaka 100 ndipo mwana wa ahadi akapatikana. Abrahamu hakutembea na uchungu. Naomba na wewe usitembee na uchungu. Ahadi ya Mungu itatimia juu ya maisha yako. Sema amen. Amen. Haina budi kubeba mtu. Ondoa uchungu. Yametukia, yamepita, acha yaende. Sikiliza nikwambie, laiti kuna watu wao wanaweka uchungu hata na Mungu. Ibrahimu angeliweka uchungu asingepokea baraka zake za mwisho. Naomba nikupe siri ya Mungu. Mungu iko hivi, akikuahidi yeye anakupa uzima. Basi. Haimatoke tu somebody. Ahadi ya Mungu anaitimiza ndani ya uzima aliyekupa wewe. Maana zawadi ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni uhai na uzima. Mungu angaliagi umri, hapana. Mungu angaliagi umekuaje, hapana. Mungu anaangalia maadamu unaishi, atalitimiza lile ambalo alikuahidi. Naomba utimiziwe jioni ya leo. Timiziwa kazi yako, timiziwa ndoa yako, timiziwa biashara yako, timiziwa mafanikio yako, timiziwa tena ahadi mpya uliyesubiria muda mrefu kwa jina la Yesu. Bwana aitimize tena, sema amen. This is my prophecies. Natabiri kwa ajili yako mama, natabiri kwa ajili yako baba. Yaliyopita achana nayo. Matukio iliyotokea kaumiza moyo wako achana nayo. Yaliyotokea yakakufanya kuwa na uchungu achana nayo. Haijalishi alikuuzi mume wako, alikuuzi baba yako, alikuuzi mke wako, angalia mbele, kuna ahadi ya Bwana. Mungu akamwambia Abrahamu, angalia mbele, angalia nyota wa angani, angalia mchanga wa baharini, nitaufanya uzao wako kuwa kama nyota wa angani. Na Mungu naona anaenda kuinua uzao wa mtu tena. Afya yako, furaha yako, baraka yako, ondoa uchungu, pokea amani kwa jina la Yesu. Laiti tungeruhusu uchungu itutafune, itutese kwenye maisha yetu, tusingefika hapa tulipo. Tusingeona mema yote hii. Tusingekuwa na jengo kama hili. Yalikuja yakaja, tukayaacha yaende, tuliweka tumaini mbele za Mungu. Na wewe nakuombea leo, achana nayo, angalia mbele. Sikiliza, nani anaongea naye hapa? Nani naongea naye hapa? Sikiliza nikwambie, alisema hivi, nalikuja ili wao na uzima. Akuja ili muwe na magari. Alijua magari yapo ndani ya uzima. Nalikuja ili muwe na ndoa. Hakusema hivyo. Alisema nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Maana uzima ndio ndoa, uzima ndio biashara, uzima ndio afya, uzima ndio kazi, uzima ndio gari, uzima ndio majumba. Maadamu wewe ni mzima, majumba ni haki yako. Maadamu wewe ni mzima, biashara ni haki yako. Maadamu wewe ni mzima, huduma ni haki yako. Aliye hai asimame aseme amen. Aliye hai asimame aseme amen. Haleluya. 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 Nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Akuja ili uwe na magari. Alijua magari yapo ndani ya uzima. Maana aliyekufa aendeshage gari. Aliyekufa hawezi akaoa tena. Aliyekufa hawezi akaolewa tena. Aliyekufa anaga mipango ya safari ya nje. Aliyekufa hana mipango ya huduma. Aliye hai ndio mpanga mipango. Na wewe maadamu uko hai, wewe ni mzima, hiyo ndio zawadi ya Mungu. Pokea afya yako, pokea gari lako, pokea nyumba yako, pokea matumaini yako, pokea safari ya nje, pokea. Napanua mipaka yako, napanua mipaka ya huduma, napanua mipaka ya biashara, napanua mipaka ya kazi, napanua mipaka yako iliyozuiliwa na mizimu ya kwenu, iliyozuiliwa na waganga na wachawi. Ninapanua mipaka. Haleluya! Usikwame hapo ulikokwamishwa. Usikae hapo ulikokaa muda mrefu. Usikae hapo ulikokaa muda mrefu. Mwache, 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 mwache. Usikae hapo ulikokaa muda mrefu. Mungu anakupa mipaka mipya. Mungu anakupa maendeleo mapya. Mungu anakupa uwezo mpya. Maadamu tukio lile likukuua, Kukuua, uliendelea kuishi. Mungu ana makusudi na wewe. Raboshapa. Kuwa mzima, Mungu ana haja na wewe. Au kufa, Mungu anakuhitaji. Ni nani aliye hai ashangilie leo? Aseme mimi. Oh, sekenderebo sharabaye. Mama iterabosha na mama i choma. Hebu inua mikono yako juu, rindereboshapa. Macho Roho Mungu, maji yametubuliwa tayari, maji yameshatibuliwa. Atakayekuwa kwanza kupokea hiyo imani yako, Mungu anakuinua tena. Maji yameshatibuliwa, anza kujitabiria mwenyewe, jitabiria mwenyewe mwanangu, jitabiria afya, jitabiria uzima, jitabiria huduma, jitabiria makubwa, jitabirie, jitabirie. Ekenderebosha baba baba baba, hautakufa utaishi. Jitabirie mwenyewe, Mungu anaacha na wewe. Tabiri makubwa, tabiri kuendelea, tabiri kusonga mbele, tabiri mafanikio, tabiri baraka, tabiri kwenda, tabiri mwenyewe, tabiri, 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 jitabirie mwenyewe. Rekeshanamaye ai. Shenirabayeteka irekesh terebosha baba inamanereboshapa. Jitabirie mwenyewe, jitabirie mwenyewe, jitabirie mwenyewe, jitabirie kwenda zaidi ya pale, jitabirie mafanikio, tabiria na uzao wa tumbo lako, tabiria utoto wako, jitabirie mwenyewe, jitabirie. Omba mwanangu, omba, usichoke, iko mema inakuja. Jitabirie mwenyewe, jitabirie kwenda, jitabirie hautakufa bila kununua gari, hautakufa bila kujenga, hautakufa bila kwenda. Ina mandereboshapa, achana yaliyopita, pokea nguvu mpya, pokea uzima mpya, pokea uwezo mpya, pokea nguvu ya biashara mpya, pokea nguvu ya kazi mpya, pokea nguvu ya kwenda. Anza kujitabiria, omba. Choma iroboshekenereboshapa ikamadereboshapa. Omba, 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 tabiri, omba. Waliyesema utashindwa, waliyesema utashindwa, wanaona upenyo. Waliyesema utaolewa, kuna kuolewa hapa, kuna kuinuka hapa, kuna kufanyikiwa hapa. Jitabirie, jitabirie, pray. Ai. Woo. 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 Sete. Yekanderebo. Sekenderebo. Sekanderebo. Oh. Hey. Ndio. Kwa nini umechoka? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini? Yale magonjwa si kwa ajili ya mauti, ni ili Bwana ajitwalie utukufu. Inua moyo wako mpya. Yale matukio si kwa ajili ya kukuangamiza. Mungu anataka kuonesha kwamba yeye ni yote zaidi ya yote. Yaliyotokea acha atokee. Uzima ambao Mungu aliweka ndani yako ana kusudi na maisha yako. Lipo kusudi juu ya maisha yako. Hautakufa baba, hautakufa mama, hautakufa dada, mpaka ile mema ya Bwana uione juu ya maisha yako. Na yale mema yanakuja, yanakuja, yanakuja kabla mwaka hujaisha, kabla mwezi hujaisha, yanakuja kwa jina la Yesu. Yahweh. Yahweh. Mfalme unatawala milele, wewe ni Bwana. Mfalme unatawala. Inua mikono yako, nataka nitabiri juu ya maisha yako. Ni kweli alikuumiza, ni kweli alikuchosha, ni kweli uchungu ule ulikuwa kama uchungu wa mauti, Eli yalikutesa sana, makwazo yanabudi kuja. Liko jambo jipya Mungu atakalianze kwako. Naona jambo jipya, naona hatua mpya. Kwa nini uishie njiani wakati kuna baraka yako pale? Inua macho yako uione Kanani yako ya maziwa. Ona Kanani yako ya asali. Ona Kanani yako ambayo Mungu amekuandalia nchi yako ya ahadi. Ndio maana yote yalitokea, lakini Mungu hakuruhusu mauti yatokee. Ni kweli shetani alimuonea sana Ayubu. Ni kweli majaribu yalimpa Ayubu uchungu, lakini Mungu hakuruhusu mauti juu ya Ayubu, maana yako mema ambayo Mungu aliandaa juu ya Ayubu. Aliachilia uzima, na ndio uzima ambaye Mungu ameweka kwako. Naomba upokee. Hayo ni majaribu tu. Imani ya mtu aliyeokoka lazima yapitishwe kwenye moto, ili yakitoka kwenye moto yale yadhibitike. Iko jaribu Mungu alilifanya likakupa uchungu sana. Rikapoko shakanirebo shekene makanirebo shapa. Ona Mungu katika yote yale hakuruhusu. Hakuruhusu mabaya yakupate. Hakuruhusu mauti. Hakuruhusu ufe. Maana alikuandaa kwa ajili ya taifa ya kesho. Anakuandaa kwa ajili ya baraka ya kesho. Anakuandaa kwa ajili ya watu. Wewe sio yule, wewe ni wa kesho, wewe sio wa jana. Wewe ni unaishi leo ili kesho uiendee. Wewe ni yule unaishi leo ili uiendee kesho yako. Wewe sio yule ya jana, ya jana yamepita. Usiangalie jana, angalia ambao unaishi leo kwa ajili ya kesho yako. Mungu afanye jambo jipya. Hakuna atakayekufa bila kupokea baraka zake hapa. Oh. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana nipandishe. Ay. Shato. Rokorororo. Ah! Milima yote. Ee Bwana. Oh! Nani anaweza kunena kwa lugha? If you can nena kama unaweza. Shaka manderebo shata. Maji yametibuliwa. Usirudi mpweke. Usirudi mkiwa. Rudi ukipokea nguvu mpya. Rudi ukipokea wazo mpya. Rudi ukipokea uamsho. Rudi ukipokea hatua. Yeah! Yeah! Yakareboshate indarebo yakandererebosha manirabo yekenderere chova. Si uweza wake, si nguvu yake tembea na wewe.
Si nguvu zake ziende na wewe, si uweza wa roho, nguvu yake tembea ndani ya nafsi yako, si uweza wake. Achilia, fungua moyo, fungua moyo, roho akuhudumie. Namuona roho anahudumia watu mwenyewe, roho anahudumia mtu mwenyewe. Fungua moyo, roho akuhudumia yeye. Rekenerebosha baba baba baba, ene manerebosha baba baba. Nani anahudumiwa na roho? Nani anahudumiwa na roho? Ukisikia kunena nena, ukisikia kutabiri tabiri, ukisikia uvuvio vuvua, ukisikia bubujiko bubujika. Iko nguvu ya roho. Roho anahudumia watu hapa, roho anahudumia maisha yako, anakupa mpya, anakupa nguvu mpya, tumaini jipya. Ile roho iliyopotea inainuka tena, afya inainuliwa tena, amani inainuka tena, matumaini mapya, uwezo mpya, baraka mpya. Naona uhai wa mtu unainuliwa hapa, naona uhai unainuliwa hapa, naona uhai unainuliwa hapa. Ikandarabosha rabababa. Omba, omba ile nguvu yako ya utajiri, ile nguvu yako.